Ni mkono wa kuvusha, kwa sababu Mungu anasema kuna watu ambao amewafungulia mlango mkubwa wenye kufaa. Mungu anakufungulia mlango wenye manufaa kwenye maisha yako, lakini shida kunakuwa na watu wengi wa kupingao. Mungu anaweza akafungulia mlango wa biashara, mlango wa ajira, mlango wa kazi, mlango wote ni mlango ambao unatakiwa uingie kumiliki. Lakini Mungu amenipa kazi ya kuwavusha watu kutoka vikwazo vya ule upinzani wanaopata. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 16 na ule mstari wa 9 unasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wenye kufaa, lakini wako wengi wanipingao. Mahali popote palipo na mlango wenye manufaa kuna upinzani. Popote ambapo unategemea kupata manufaa, mafanikio, kupata fedha, kupata mali, kupata utajiri, pana upinzani, pana upinzani, pana vizuizi. Kuna watu kwenye ulimwengu wa roho wamewekewa vizuizi, vikwazo, wasiweze kufikia hatima ya hicho ambacho Mungu amewafungulia. Kwa hiyo Mungu aliponiita kwa ajili ya kanisa huduma ya uweza wa kiungu, amenipa kama mkono wa kuvusha watu. Unawavusha watu katika mikwazo mbalimbali. Na huduma yetu hii imesambaa kila mahali. Na tunapatikana sasa kupitia YouTube. YouTube, utafuta katika YouTube ukiandika tu Pastor Frank Andrea TV, Pastor Frank Andrea TV, utaweza kutupata vizuri sana. Na pia ukitafuta katika Facebook Pastor Frank, wewe ingia pale YouTube, subscribe, hakikisha una subscribe ili upate mafundisho, upate maarifa, uweze kuvuka vikwazo. Huduma hii tunaifanya uweze kuvuka vikwazo. Kuna wakupingao kwenye huo mlango. Unashangaa mambo yako kabisa ulitegemea yanyoke, lakini ghafla upinzani unaingia kati. Ulitegemea jambo fulani liende sawa, katikati kuna upinzani. Kwa nini? Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu usioonekana kuna upinzani, kuna wao wa kupingao. Unahitaji neema ya Mungu kama maandiko yanavyosema. Kwa hiyo Mungu ametoa watu kama sisi, ametupa neema tukuvushe kwenye huo vizuizi. Wako watu wengi ambao Mungu amenipa neema, nimewavusha kwenye vizuizi vyao, kwenye vikwazo. Walikuwa hawezi kuvuka kumiliki mambo fulani fulani. Unajua maisha yana ng'ambo mbili. Kuna ng'ambo moja ya maisha na kuna ng'ambo ya pili ya maisha. Kuna ng'ambo moja unaishi maisha ya kulia, kuna wakati wa kucheka pia. Hivi sasa kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa. Hasa kuna mtu unalia mfululizo. Ule wakati wako kucheka uoni, ule wakati wako furaha uoni, wakati wako wa baraka uoni. Kwa nini? Kwenye ulimwengu wa roho kuna kikwazo umewekewa, hutaki kuvuka hatua hiyo, hutaki kutoka kwenye maisha hayo, hutaki kwenda ng'ambo ya pili ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu ametuita kwa neema yake. Ndio maana unaposoma hata kitabu cha Yoshua, Mungu anamwambia Yoshua ule mstari wa 6 kwamba Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe ndiye utakayewarithisha, utawarithisha watu nchi ambayo mimi nimewaahidi nitawapa. Yaani Mungu aliwaapia kwamba kuna baraka nitawapa, aliwaahidi watu wake. Lakini lazima awepo Yoshua mwenye kuwaunganisha watu na zile baraka. Awepo Yoshua mwenye kuwarithisha watu kile Mungu alichowaapia kwamba atawapa. Kwa hiyo sisi kuna Yoshua wa nyakati hizi. Mungu ametuita kuwa mkono wa kuvusha watu, na kweli lazima uvuke, lazima uvuke. Ndoa zitavuka, kazi itavuka, popote ambapo kuna kikwazo, popote ambapo unaona kuna mstari umecholewa, huwezi kuvuka. Unajua kuna mistari kwenye ulimwengu wa kiroho, mtu amewekewa mstari, marufuku kuvuka hapa, marufuku kupita hapa. Ziko familia ni marufuku kuolewa kwa ndoa. Wako watu marufuku kusoma mpaka hapa. Wako watu wanaruhusiwa kusoma, hawaruhusiwi kunufaika na elimu yao. Wako watu wanaruhusiwa kusafiri, hawaruhusiwi kupata mafanikio ya safari zao. Wako watu wanajenga, hawaruhusiwi kuishi kwenye hizo nyumba. Kwa nini? Kwenye ulimwengu wa kiroho kuna vizuizi, kuna mistari imewekwa. Sasa kazi yangu mimi ni kuwavusha na kuwamilikisha baraka zao. Kazi yangu mimi ni kuwatoa watu kwenye vizuizi na kuhakikisha wanavuka, wanamiliki baraka zao. Unafahamu, wasomi wa Biblia wanajua habari ya Musa. Musa mtumishi wa Mungu alikuwa na kazi ya kuwatoa watu kutoka Misri na kuwafikisha jangwani. Halafu Yoshua alikuwa na kazi ya kuwatoa jangwani na kuwavusha Yordani na kuwamilikisha baraka zao. Kwa hiyo wakati Mungu ananiita, ananipa wito, aliniambia mimi ni mkono wa kuwavusha watu. Kwa hiyo nataka nikuvushe. Unapo mahali popote ulipo pale, mimi nitakuvusha kwa neema ya Mungu. Mungu amenipa upako kwa ajili ya kuvusha wewe. Na namba zetu za simu unaweza kutupigia, unaweza pia kututafuta kupitia Facebook, Instagram na TikTok kwa jina la Pastor Frank Andrea, YouTube Pastor Frank Andrea TV.
Una subscribe, unapata maarifa kila mara. Kwa hiyo tafute kwa njia hiyo uweze kuvuka vikwazo vyako. Wako wengi ambao Mungu ametupa neema tuwavushe. Kwa mawasiliano, kama unahitaji kutupigia na nitakuvusha moja kwa moja, ni namba yangu mwenyewe. Unapiga na ninakuvusha pale ulipo, nakuvusha pale ulipo. Kila ambacho ulikuwa huwezi kufikia unakifikia. Yale malengo ulikuwa huwezi kutimiza utayatimiza. Kama ulikuwa mgonjwa, wewe ulikuwa ni mdhaifu, na kuvusha, unapokea afya yako pale pale. Ni pale pale. Kwa hiyo waweza kunipigia kwa namba 0755 95 68 84, 0755 95 68 84 au 0714 28 95 76, 0714 28 95 76, au waweza kunipigia kwa namba ya Airtel 0783 0783 19 56 79, 0783 19 56 79. Hizo ni namba ambazo unaweza kupiga direct, na pia kama ni kutuma sadaka yako kwa M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, unatuma kwa namba hizo, na moja kwa moja lazima uvuke. Piga namba hizo uvuke. Piga uvuke, umiliki baraka zako. Karibu Divine Power, karibu Nguvu ya Baraka. Tunapatikana hapa Dar es Salaam, Pugu Kichangani, ukumbi unaitwa Zuru. Wale wa Dar es Salaam tupo Dar es Salaam, Pugu Kichangani, mahali panaitwa Zuru. Lakini pia tunapatikana Morogoro, Kionda, kwa mkoa wa Morogoro. Hii ni Tanzania, Afrika Mashariki. Na wale wengine ambao wanatafuta kwa njia mbalimbali, tunapatikana muda wote. Huduma tunatoa masaa 24. Ukipiga namba hizo masaa yote unapata huduma, masaa yote unapokea ushindi kwa jina la Yesu. Karibu uvuke. Kwa nini ukae kwenye vikwazo? Kwa nini ukwame? Kwa nini ukae kwenye vizuizi? Mungu ametupa kwa kazi ya kuvusha. Kama Mungu alivyomwambia Yoshua, ni wewe ndio utakayewarithisha. Lazima awepo Yoshua ambaye atawaunganisha watu na kile Mungu alichoahidi atawapa. Ziko ahadi za Mungu juu ya baraka zako. Mungu ameahidi atakubariki, atakuponya, atakuokoa, atakupigania, lakini lazima pawepo na Yoshua. Yoshua ambaye kazi yake ni kuwarithisha, kuwamilikisha watu kile Mungu alichoahidi kuwapa. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kazi hiyo, na mimi kama mkono wa kuvusha nasema lazima uvuke. Ni lazima uvuke. Mungu anamwambia Yoshua kwamba ni wewe utakayewavusha ng'ambo ya Yordani na kuwamilikisha baraka zako. Unahitaji kuvuka, mtu wa Mungu. Watoto wako wanahitaji wavuke. Unahitaji kuvuka kutimiza ndoto. Unahitaji kuvuka biashara yako ivuke, familia yako ivuke, nyumba yako ivuke. Hebu acha nitamke baraka juu yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu ambaye ananisikiza wakati huu, ananisikiza kupitia Divine Power, kile ambacho ni kikwazo kwenye maisha yake, kile ambacho ni kikuzuizi kwenye maisha yake, kwa mamlaka ya jina la Kristo, ninaachilia neema ya kuvuka, neema ya kuvuka hicho kizuizi. Wale wampingao ninawashinda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote kilichokaa kumzuia asivuke, ninakiondoa kwenye maisha yake. Ninaamuru mashetani waliotumwa kukaa kumwekea vizuizi, kumwekea uzibe asiweze kwenda ng'ambo, ninawang'oa kwenye maisha yake kwa jina la Yesu. Ninaachilia neema, naachilia upako, naachilia uwezo wa kuvuka kwenye ulimwengu wa roho. Ninamshika mkono, namvusha kutoka pale, namvusha kutoka vikwazo, namvusha kutoka vizuizi, namvusha kutoka magonjwa kwa jina la Yesu. Natangaza ushindi juu yako, natangaza baraka juu yako, ukamiliki yale ambayo adui alikuchelewesha, ukamiliki kile ambacho ulikwama muda mrefu. Pokea baraka za ushindi, pokea kumiliki kwa jina la Yesu. Ninatangaza ushindi, natangaza baraka, natangaza uvuke na umiliki baraka zako kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Karibu Divine Power, nguvu ya baraka. Karibu YouTube, tufuatilie YouTube. Tufuatilie YouTube kupitia Pastor Frank Andrea TV. Subscribe uweze kupata mahubiri yetu kila siku, upate mafundisho makubwa sana. Na pia tafute kupitia Facebook Pastor Frank Andrea, tutafute kupitia Instagram kwa jina la Pastor Frank Andrea, na pia tutafute kupitia TikTok.
Tunapatikana kwa jina la Pastor Frank Andrea. Mungu akubariki sana. Karibu muda wote. Namba nizo nimekutajia 0714 28 95 76, 0755 95 68 84 na 0783 19 56 79. Mungu akubariki. Tuonane wakati mwingine. Amina. Bye bye.